Kusalia huko huko Mtwara na yale masuala ya kisiasa, ambapo baada ya kuona kule Mwanza waziri wa uvuvi na mifugo Titus Kamani akiendelea kupata uungwaji mkono kwa wadhamini wa chama hicho, mwenzake waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe naye amepata jumla ya wadhamini 500 katika mkoa wa Mtwara ili kuhakikisha tu kwamba nia yake ya kuweza kupata urais kupitia Chama cha Mapinduzi na kuwa mgombea inatimia. Mohamed Mwaya anakuja na taarifa nyingine.
Kwa heshima na taadhima, naomba nikukabidhi wadhamini hawa zaidi ya 500 wana CCM walio hai.
Giza nene lililotanda eneo la mapokezi halikuweza kukata kiu ya wadhamini hao kumsubiri mgombea hadi saa 3 za usiku alipowasili eneo hilo na kuwashukuru kwa kuonyesha moyo wa upendo na kuwataka kuendelea na mshikamano huo.
Safari nilianzia Butiama, na kule Butiama nilipata nafasi ya kwenda kwenye kaburi la baba wa taifa. Mwalimu we, mimi unanijua, nataka kujaribu kuvaa viatu ulivyokuwa umemwachia Mzee Mwinyi, na Mzee Mwinyi akamwachia Mzee Mkapa, Mzee Mkapa akamwachia Bwana Kikwete, na vile viatu nimeviangalia vyote ni vizima, hakuna kilicholika. Sasa kama inakupendeza na kama unadhani naweza kuvaa viatu hivi, chonde niambie,
Lakini je, Membe ambaye ni mzawa wa kijiji cha Londo mkoani Lindi anawapa uhakika gani wakazi wa mikoa ya kusini juu ya rasilimali gesi iliyopo mkoani Mtwara?
na mtaanza kuelewa kidogo kidogo ninachomaanisha nikisema kwamba tutaipeleka Mtwara na Lindi kwenye uchumi wa viwanda, kwa sababu tunayo gesi. Hii gesi hainywewi. Hii gesi siyo ya kupikia tu. Hii gesi inayokuja siyo ya kuleta mwanga peke yake. Gesi hii huko duniani wenzetu wanavyofanya ni kwamba inaendesha mitambo. Kwa maneno mengine, gesi tuliyo nayo hii ni ya kuendeshea mitambo. Tunahitaji kuwa na viwanda vya sementi kama hiki cha Dangote, mitambo yake itaendeshwa na gesi.
Naye mwigizaji maarufu Steven Nyerere na hakusita kutoa usia huu kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara.
Kuweni wazalendo wakazi wa Mtwara. Membe atatusaidia kufaidika na gesi yetu, si mtu mwingine. CCM oye!
Wazee nao wakatia mbepesi kwa dua.
Benard Membe, Mwenyezi Mungu anjalie kwa lile ambalo ameliomba, umuondolee balaa, fitina, dhiki, matatizo, mitihani mbalimbali, awe mtu mwenye kuwa na nuru kama dua yetu leo.
Twende na Membe ni safari yenye uhakika inayosaka udhamini katika mikoa yote Tanzania ili kutimiza vigezo vya chama.
Tano, tano.
Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.